Leo ni ibada ya kufunguliwa pia.
Today also we have a devotion of being freed.
Mungu anataka kufungua watoto wake mahali hapa.
God wants to loose his children in this place.
Tuko tayari?
Are we ready?
Ninaomba niseme maneno machache kabla sijaanza kuomba.
I would like to read a word of God shortly before I pray.
Kama unaweza ukafungua kitabu cha Ufunuo wa Yohana sura 21.
If we can open the book of John chapter 21.
Ufunuo wa Yohana
The book of John
21 mstari wa 8.
21 verse 8.
Nitasoma mistari A, B, C. Mstari wa 8, lakini kipengele cha A na B na C.
I'll read verse 8, but I'll read A, B, and C.
Wewe uliokuja kwa ajili ya kuhitaji muujiza wako,
To you that you came seeking for your miracle,
ningeomba unisikilize tu kwa makini,
I would ask you to please listen to this carefully,
maana ni saa ya kufunguliwa
because it is a time,
na mwenye kufungua ni Mungu.
and there's the one that freed is God.
Na ndio maana tangu jana nikakuambia anachotaka kufanya leo,
It's because I told you this from yesterday what he wants to do today.
ili unapoona, ili ujue ni Mungu alisema, sio Sumbe.
For that when you see, you know it is the Lord and not a bishop.
Mimi ni chombo chake tu.
I am only his vessel.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mstari wa 8 A, B, C nasema, bali waoga na wasioamini na wachukizao.
Verse 21 verse 8, it says, but the coward, unbelief, and the corrupt, murders, the immoral, those who preach, who practice witchcraft, idol worshipper, and all these, their place is in the lake of fire.
Wacha niso. Amina.
Amen.
Tafsiri wangu amesoma yote. Sasa ni sawa, ngoja na mimi nisome yote. Bali waoga na wasioamini na wachukizao na wauaji na wazinzi na wachawi na hao waabuduo sanamu na waongo wote, sehemu yao ni katika lile ziwa liwakalo moto na kiberiti. Hii ndiyo mauti ya pili.
This is the second death.
Sasa nisikilize.
Now listen.
Wasioamini na wachukizao,
The coward ones and the unbelievers.
Biblia inasema sehemu yao ni lile ziwa la moto.
The Bible says their place is the lake of fire.
Wangapi wanajua Mungu ni Mungu wa haki?
How many people understand that the God is a God of fairness?
Mungu ni Mungu wa haki.
God is a God of fairness.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika maombi tunayokwenda kuomba,
For the prayer that we are going to pray,
Mungu anataka usiwepo uovu ndani ya moyo wako wala kinywa chako.
God wants you to be pure, not to have any kind of sin or hold anything in you or in your mouth.
Lazima ukatae uovu kwenye moyo wako
You must refuse any evil from your mouth,
na umwamini Mungu kutoka moyoni mwako
and to believe the Lord from your heart
kwamba amekuumba wewe
that he have created you,
hata kama hujamjua ipasavyo,
even though you don't know him how you are supposed to.
kwamba hakuna mwanadamu aliyemuumba mwanadamu.
That is, there is no man created another man.
Tunazaliwa na wazazi wetu kwa sababu Mungu aliruhusu hivyo, lakini yeye ndio chanzo cha kuumba.
We are born by our parents because God allowed it so, but he is a creator.
Na wazazi wetu hawaleti roho yako ndani ya tunakozaliwa. Mungu ndio analeta roho yako ndani ya wazazi wako ukazaliwa.
It's not a man that brings your heart in the womb of your mother. It is God himself who brings a heart in the womb of your mother.
Kwa kuwa umekuja una shida,
For you have come with the problems.
Mungu anataka umtazame yeye kama mwenye majibu yako.
God wants you to focus on him as the one who holds your answers.
Wangapi wanaelewa Kiswahili ninachoongea na wanaelewa?
How many people understand this Swahili that the man of God is speaking or using?
Biblia inasema
The Bible says,
Waebrania 11 mstari ule wa 6.
the book of Hebrew, chapter 11 and verse 6.
Sura ya 11 mstari wa 6
Verse chapter 11 and verse 6.
inasema hivi:
It says,
lakini pasipo imani haiwezekani kumpendeza,
And it is impossible to please the Lord without faith.
Kwa maana mtu amwendeaye Mungu lazima aamini kwamba yeye yuko
For anyone who goes to him must believe that he exists
na kwamba huwapa thawabu wale wamtafutao.
and that he rewards those who consistently seek for him.
Wangapi ni wagonjwa na wamekuja kumtafuta Mungu?
How many people are here, they are sick, but they came to seek for the Lord?
Wangapi wana mateso mbalimbali ya kijamii, ya kifamilia na wanamtafuta Mungu?
How many people is a lot of problem, but they have came here to seek for the Lord?
Nataka umuonyeshe Mungu moyo wako kwamba Mungu, mimi sitaki uovu ndani ya moyo wangu wala kwenye ulimi wangu maneno ambayo yamkini yamekuwa chukizo. Ninatubu mbele zako na ninaamini sasa husika na tatizo hili, ili Mungu mwenyewe aonaye moyoni mwako aweze kupita na kukuhudumia saa hii.
Reveal yourself, open your heart into the Lord's presence. Tell him, I don't want this, I don't want this. Ask for forgiveness. Make sure you're clean yourself, for he can intervene.
Sema amina kama umeelewa.
Say amen if you understand.
Ndio maana anasema katika kitabu kile cha Zaburi
That's why he speaks in the book of Psalms,
sura ya 24
chapter 24
na ule mstari wa 3 mpaka wa 6.
and the verse 3 to 6.
Ni namna gani naweza kumsogelea Mungu
It explains on how can I approach God.
na ninatafuta msaada wake.
And I'm seeking for his help.
Biblia nasema hivi, ni nani atakayepanda katika mlima wa Bwana?
The Bible says,
Ni nani atakayesimama katika patakatifu pake?
who can go upon the mountain of God? Who can stand on his holy place?
Mtu aliye na mikono safi na moyo mweupe,
Is a person who is a clean hand and a pure soul.
asiyeinua nafsi yake kwa ubatili wala kuapa kwa hila.
For he doesn't arise his soul for.
Hii ni sifa ya kumkaribia Mungu ili Mungu ahusike na wewe.
This is one of the steps of approaching God, for he can approach you.
Anasema ni mtu aliye na mikono safi. Sema ni mtu niliye na mikono safi
Say, I'm a person who is a clean hand and a pure soul.
na moyo mweupe. Je, wewe una mikono safi?
Do you have clean hand?
Je, wewe una moyo mweupe?
Do you have a pure soul?
Je, wale watu waliokuchukia, waliokunena mabaya umewaweka moyoni mwako?
Are the people that have harmed you, are you carrying them or have you let them go?
Kama umekuja kwa Mungu mwenye haki,
If you have come to God who is a fairness God,
jua Mungu ndio anaweza kukutetea
not only God can defend you
kwa namna yoyote ile.
in any way that he can.
Na maana ndio maana anasema mstari wa 5,
That's why he speaks in verse 5.
huyo mtu atapokea baraka kwa Bwana.
That person must receive blessings from the Lord.
Kuanzia sasa utapokea uponyaji kwa Mungu
From now on, you're going to receive the healing from God
na haki kwa Mungu wa wokovu wake.
and the righteousness from the God of your salvation.
Alafu mstari wa 6 anasema hiki ndicho kizazi cha wamtafutao uso wako, e Mungu wa Yakobo.
Verse 6, he says, this is a generation that seeks for the face of the Lord of Jacob.
Uko tayari kusamehe?
Are you ready to forgive?
Uko tayari kusema kwenye kinywa changu sitaki tena uovu,
Are you ready to say by your own tongue, I don't want evilness.
sitaki tena matusi,
I don't want to blaspheme.
sitaki tena kuweka wanadamu moyoni.
I don't want to carry men in my heart.
Wameniumiza ya kutosha, na mimi nasema yatosha.
They have hurt me, but I've said this is enough.
Haleluya.
Hallelujah.
Wako wangapi wanasema wako tayari?
How many people, they say we are ready?
Haijalishi tatizo linolalo,
Regardless of the problem you may have, regardless you're paralyzed, maybe you have cancer, regardless your salary have not been increased.
haijalishi umepooza, haijalishi una kansa, haijalishi hujapandishwa mshahara, haijalishi huna kazi.
It doesn't matter if you don't have a job.
Nataka nikwambie leo Mungu atapita kwa namna ya pekee kwa ajili ya kuwasaidia watoto wake.
I want to tell you that God gonna pass today in a remarkable way to help your children.
Mungu anahitaji mtu asikie anataka nini.
God wants a person to hear what he wants.
Mungu anataka nini kwako wewe unayemtafuta?
What do God wants from you? To you that you're seeking for him.
Mungu anajua anga lako limeharibiwa.
God knows that your expenses have been destroyed.
Mungu anajua unapita kwenye magumu kwa sababu ulishawahiwa anga lako na ufahamu wako umevurugwa.
God knows that you're going hardship because your expense is destroyed and you've been destroyed.
Lakini ameandaa siku ya leo kubadilisha historia ya maisha yako.
But he prepared this day to change your story, the history of your life.
Haleluya.
Hallelujah.
Yeye ni Mungu, hasaidiwi na mwanadamu, ila anatumia mwanadamu.
He is God. He does not need any assistance.
Umenisikiza kitu nimesema?
Are you listening?
Mungu hahitaji msaada wa mwanadamu, ila yeye Mungu anatumia wanadamu.
God does not need a help of a man, but he used a man.
Na utamuona dakika hii.
And you're going to see him at this moment.
Nataka moyo wako ukubali kuwasamehe maadui.
I want your heart to be willing to forgive.
Hata kama umefanyaga mabaya,
Even if they did you wrong.
roho yako ndio inajua.
It's only your heart that knows.
Na mimi nataka nikusihi, waachilie wanadamu.
And I want to ask you this. Let the human being go.
Achilia mambo mabaya.
Forgive all the bad things.
Takasa kinywa chako.
Purify your tongue and mouth.
Mwambie Mungu, niko tayari kukukaribia wewe na kuonyesha shida yangu.
Tell God, I am ready to approach you and to show you my problem.
Na wakati na kuonyesha shida yangu Mungu, mimi naachilia kila kitu nilichoumizwa.
And as I show you my problem, you God, I release everything that was paining me.
Magonjwa haya Mungu ukipita hata utajua ameyaondoaje.
This sickness, if you pass, you won't even know what time he took them away.
Yeye Mungu si kama mwanadamu, si kama madaktari wetu.
He, God himself, he's not that as a man. He's not as our doctors.
Madaktari wetu waliojifunza juu ya miili yetu, wao ukimkaribia atakupima, atakushikashika,
Our doctors, that they studied our bodies, once you approach them, they're going to take you, they're going to check you. They're going to touch you and try to see things.
kama ni kiungo ama ni goti.
If it is an knee, after having the picture, going to check your knee.
Baada ya kupiga picha atalicheki. Lakini Mungu anapokucheki kama tabibu mkuu,
But God, when he looked at you as a master of healing, he just passes you, poop, and the problem disappears.
yeye anapita tu pap, tatizo linaondoka. Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Mguso wake ni wa ajabu.
His touch is a very different one.
Aliumba mbingu na nchi kwa neno lake.
He created the heavens and earth by his word.
Aliposema na iwe mbingu, na akasema na iwe nuru, hakwenda kugusa mahali.
When he said, let it be heavens, when he said, let it be light, he did not go and touch somewhere.
Yeye alipita tu akasema na iwe nuru,
He just passed it and said, let it be light.
nuru ikatokea wa.
And the light appeared. Wow.
Akatenga bahari na maji na nchi kavu ikatokea wa.
He separated water and the dry land.
Atakutenga leo na kansa inatokea wa.
He's going to encounter your cancer and it's going to disappear.
Atakutenga leo na roho ya kupoza inatokea wa.
He's going to disconnect you with an paralyzed spirit.
Atakutenga na TB itatokea wa.
He's going to separate you from tuberculosis.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen.
Hahitaji mkono wa mtu.
He doesn't need a hand of a man.
Anaweza akatumia sauti ya mtu, anaweza akatumia mkono wa mtu, lakini yeye hahitaji msaada wa mtu.
He can use a voice of somebody. He can use a hand of someone. But he does not need a helper.
Ndio maana yeye ni Alfa na Omega.
That's why he is called Alpha and Omega.
Wanadamu watapita
Mankind will pass.
na mazingira yatapita, yeye Mungu hatapita milele.
Circumstances will pass. But God remains forever.
Yeye ni Mungu wa vizazi.
He's a God of generation.
Aliumba mbingu mwenyewe, akatafuta mwanadamu kumweka duniani.
He created heaven by himself. And they search for a man to bless him.
Akamuumba mwanadamu wa kwanza na kizazi chake.
He created the first man and his generation.
Kizazi kile kikapita, kikaja kizazi kingine kikapita, lakini yeye ni yule jana na leo na hata milele.
And that generation passed away. Came another generation and passed away. But he remains the same yesterday, today, and forever.
Sema amina kama unanielewa.
Say amen if you understand.
Tuko tayari?
Are we ready?
Tuko tayari?
Are we ready?
Wewe ambaye hujaokoka,
You that you have not given your life to Christ.
moyo wako umesongwa na mambo mengi,
Your heart is oppressed by a lot of things.
unaweza ukasikia maneno haya.
You may hear these words.
Sema Bwana Yesu, yeye ndiye alishinda mauti na kuzimu.
Say, Lord Jesus, He's the one who overcame death and hell.
Yeye ndiyo jina alilopewa ili wanadamu walitumie.
He's the only name that mankind was given to use.
Mungu anapojifunua anatumia jina la mwanao Yesu Kristo.
When God himself revealed, he used the name of his own son, Jesus Christ.
Maana anasema kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa mbele yake, ya vitu vya mbinguni, vya duniani, vinavyoonekana na visivyoonekana.
He said, because of the name of Jesus Christ, every knee shall kneel. Every of the heavens and the earth, the sea and unseen ones.
Yeye amepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
He's given the authority of the heavens and earth.
Unapomuita Mungu kwa njia ya Yesu Kristo, kila kitu kinawezekana.
Once you call upon God through Jesus Christ, everything is possible.
Sema amina.
Say amen.
Sema maneno haya.
Say these words.
Sema Bwana Yesu, nimesikia neno lako.
Say, Lord Jesus, I have heard your word.
Wewe ni Mungu mwenye haki na uovu haukai ndani yako.
You're the God of fairness. And the evilness does not abide with you.
Niondolee uovu ndani yangu,
Take away evilness from me.
niondolee uovu ndani ya kinywa changu.
Take away evilness from my tongue.
Njoo ndani ya moyo wangu,
Come inside of my heart.
uwe mwokozi wangu, uwe kiongozi wangu.
Be my savior. Be my leader.
Na ulitakalo leo jitukuze.
And anything you want today, may it be.
Ninakupokea Bwana.
I'm receiving you, Lord.
Ninakuamini Kristo.
I trust you, Jesus Christ.
Nasogea mbele zako.
I come before you.
Na Bwana unikaribie mimi.
And may you, God, approach me.
Maana umesema kwenye neno lako, Yakobo 4 mstari wa 8,
Because you said on your word, Jacob 4 chapter 8, approach the Lord and he will come closer to you.
mkaribieni Mungu naye Mungu atawakaribia nyinyi. Baba, nakukaribia
Father, I come before you by faith.
kwa imani, niko mbele zako, na hayo nitakayokuonyesha
I am before you. And what I will show you, do not pass me by.
usinipite Bwana, unihudumie mfalme.
Please attend to me, O King, O King.
Asante kwa kunisamehe
Thank you for your forgiveness, to forgive all my sin.
dhambi zangu, asante kwa kuniokoa.
And thank you for saving me.
Leo hii, saa hii, wewe ni mwokozi wangu.
Today, at this moment, you're my Savior.
Amen.
Amen.
Weka Biblia yako vizuri na daftari yako,
Please secure your Bible, secure your notebook.
alafu nitakuomba usimame kama unaweza kusimama.
And I will ask you please to stand.
Ila kama huwezi kusimama, naomba tulia tu.
But if you feel weak and you can't stand, it's okay to sit.
Lakini moyo wako sasa tuanze kumwangalia Mungu aliyeziumba mbingu na nchi.
But allow your heart to focus on the Lord.
Wala usihangaike na mtu mwingine, wewe mwangalie muumba wako aliyekuumba.
Do not be concerned by other people. Just focus with God.
Maana hii ni nyumba yake.
Because this is the house of the Lord.
Hili ni kanisa lake.
This is his church.
Hii sio nyumba ya mtu fulani.
This is not the house of someone.
Kwa hiyo moyo wako mwangalie Mungu
Let your heart focus on the Lord.
na kumuonyesha tatizo lako.
And show him your problem.
Wakati ninapoomba,
As the man of God is going to pray,
na wewe anza kumuonyesha Mungu.
that you try to show God.
Kuna mambo mengine ananiruhusu kutamka, na kila nikitamka utaona nguvu ya Mungu inatokea pale pale, na utashangaa inakuwaje.
There are things that will give me to utter them. And once I utter it, you see the power of God appear right there. And then you'll be amazed how it happens.
Na mimi nakwambia ni kwa sababu alitoa taarifa tangu jana
And I'm telling you, it's because he informed us from yesterday that he will be here today.
kwamba atakuwepo mahali hapa, ili usinione mimi, umuone yeye aliyetoa taarifa kuja kukutana na watu wake.
So you may not see the man of God, but you see the Lord that informed us to come and encounter his people.
Baba, nimelinena neno lako
Oh Lord, I have spoken your word.
na umewaleta watu wako,
And indeed you have brought your people.
wamesikia.
And they've heard.
Ninakuomba
I'm asking you
ufungue mbingu,
to open the heavens
ukutane na haja za watu wako,
to encounter the need of your people.
maana unamjua kila moja
Because you know each and every one.
na hakuna jambo gumu kwako.
And there is nothing that is impossible to you.
Na kukaribisha Bwana
I'm inviting you, oh Lord, and your power, and your power, and your authority.
na uweza wako na nguvu zako na mamlaka yako, kupigana vita kwa wale ambao wameshikwa na vita.
Fight the battle to those that have been fighting.
Rejesha amani wale walioondolewa amani,
Restore peace to those that peace have been taken away.
waponye Bwana wale walioonewa na mateso.
Heal them, O Lord. To those that have been oppressed by persecution.
Hivyo karibu Mungu.
Therefore, welcome, O Lord.
Baba, asante.
Father, thank you.
Kila aliye na mateso,
Whoever that has been persecuted,
moyo wako mwambie Mungu ni hili hapa.
tell God from your heart, show him.
Moyoni mwako mwambie Mungu, angalia hichi hapa.
Tell God, look at this one.
Bwana anaambia nimeshuka.
God tells me that he have descended.
Baba, katika jina la Yesu, kuna watu wenye shida mbalimbali na wana vifungo tofauti tofauti.
Father, in the mighty name of Jesus, there are people with different problems. They are in chain of every kind.
Ninaomba shuka, kutana nao, wafungue vifungo walivyokuwa navyo.
I'm asking you to descend, encounter with them, set them free from the bondage that they're in.
Watu walio na magonjwa mbalimbali, roho ya mateso ya magonjwa, nasema na magonjwa sugu,
The people that are sick in different sickness, the spirit of sickness. I'm talking to the chronic sickness.
magonjwa sugu,
The chronic sickness.
magonjwa sugu yaliyokaa kwenye mwili, ondoka kwenye mwili huu.
The chronic sickness that's sitting on the body. Disappear from this body.
Ewe kansa, roho ya kansa, roho ya kansa, ninakuamuru sasa kwa jina la Yesu Kristo, kansa ya damu, kansa ya titi, kansa ya kizazi, kansa ya kichwa, ng'oka, achilia kansa ya titi,
You cancer, spirit of cancer, spirit of cancer, I command you right now, in the name of Jesus Christ, cancer of blood, cancer of breast, cancer of womb, cancer of head, be uprooted. Let go. Cancer of breast, The cancer of blood, cancer of the womb, be uprooted.
Kansa ya damu, kansa ya kizazi, ng'oka. Bwana anakukemea sasa kwa jina la Yesu.
The Lord is rebuking you now. In the name of Jesus.
Nasema na pressure, wewe uliye na pressure, nguvu ya pressure, na haribu hiyo roho ya pressure,
I'm talking to the pressure. To you that you're suffering from high blood pressure, the power of pressure. I destroy the spirit of pressure.
na haribu hiyo nguvu ya pressure, nguvu ya pressure, mwili kukosa nguvu,
I destroy the power of pressure. The power of pressure. The body to lose its strength.
mwili kukosa nguvu, pressure ya kushuka,
The body to lose its strength. The lower pressure.
pressure ya kushuka, panda juu, achilia pressure, pressure ya kupanda, rudi kuwa normal kwa mamlaka ya jina la Yesu, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
The lower pressure. Be lifted up. Let go of spirit of pressure. The pressure that goes high. Go back to normal. By the authority of the name of Jesus. By the authority of the name of Jesus.
Wewe uliyepooza unanifuatilia, umelala kitandani, umepooza, na kemea roho ya kupooza, na kemea roho ya kupooza, achilia mtu huyu kwa mamlaka ya jina la Yesu.
To you that you're paralyzed. You are watching me as you're sleeping on the bed. You are paralyzed. I rebuke the spirit of paralysis. I rebuke the spirit of paralysis. Let's go of this person. By the authority of the name of Jesus.
Roho ya kupoza, kupoza viungo vyako, na ng'oa roho ya kupoza, na tamka uzima, na tamka uzima, damu itembee, ufahamu wako funguke kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo.
Spirit of paralysis. Spirit of paralysis of your joints. I uproot the spirit of paralysis. I declare healing. I declare healing. Let your blood flow. Your mind to be set free. In the name of Jesus Christ. In the name of Jesus Christ.
Wewe unayepambana na mizimu, roho ya mizimu iliyoharibu ufahamu wako, iliyokutenga ufahamu wako,
To you that you're fighting with idols, spirit of idols that destroyed your mindset, that disconnected your mindset,
inayeshindana na wewe kwenye ulimwengu wa roho,
that is fighting you in the realm of the spirit,
inayekuhamisha ufahamu wako,
that is shifting your mind.
na haribu roho ya mizimu.
I destroy the power of idols.
Bwana akukemee.
The Lord rebuking you.
Achilia mtu huyu, achilia mtu huyu.
Let go of this person. Let go of this person.
Roho ya mizimu, come out, haribika.
The spirit of idols, be uprooted. Be destroyed.
Roho ya kuharibu, roho ya kuua, roho ya kuchinja, kwa mamlaka ya jina la Yesu, come out,
The spirit of destroying, the spirit that kills, the spirit that slaughtered. By the authority of the name of Jesus, be toweka,
come out.
toka,
Vidonda vya tumbo, vidonda vya matumbo, ng'oka, achilia tumbo hili, ng'oka kwa mamlaka ya jina la Yesu.
ulcers, ulcers, be uprooted. Let go of this stomach. Be uprooted by the authority of the name of Jesus.
Nafungua hilo tumbo, nafungua hilo tumbo, vidonda kauka, nasema vidonda kauka, natamka uzima kwenye mifupa yako, kwenye mwili wako, kwa jina la Yesu.
I set free that stomach. I set free that stomach. Ulcers dry. I'm speaking to ulcers to dry. I declare healing in your bones, in your body, in the name of Jesus.
Kuna watu waliokamatwa fahamu zao
There are people that their mindset have been captured by the power of darkness.
na nguvu za giza, wanaishi maisha kama sio ya kwao, na muda mwingi hawana furaha,
They live a life as if they did not belong to them. And most of the time they don't have happiness.
hawana amani.
They are not happy.
Kila aliyekamatwa ufahamu wake
Whoever that his mindset have been captured,
na ukaachiliwa maneno magumu, ukaachiliwa mapito, ukaachiliwa shida, na komboa ufahamu wako,
and they release a heavy word toward you. They release persecution. They release trouble. I redeem your mindset.
na komboa ufahamu wako,
I redeem your mindset.
na komboa ufahamu wako.
I redeem your mindset.
Kila aliyekamatwa ufahamu, iwe na nguvu za kiganga, nguvu za kichawi, nguvu za mizimu, nasema nguvu za mizimu, nasema na nguvu za mizimu, nguvu za mizimu uliokuwa na halali na mtu huyu, na kung'oa ondoka, na kung'oa ondoka.
Whoever that his mind have been captured can be by the power of witch doctors, power of witchcraft, power of idols. I'm talking to the power of idols. The power of idols. The power of idols that you have right over this person. I approach you, disappear. I rebuke you to disappear.
Bwana akukemee na mkomboa mtu huyu, na kutenga na hiyo mizimu, na kutenga na hiyo mizimu.
May the Lord rebuke you. I redeem this person. I disconnect you with idols. I disconnect you with idols.
Usitumikishwe tena na mizimu,
Do not be used ever by idols.
usizalilishwe tena na mizimu.
Do not be oppressed by idols.
In the mighty name of Jesus, in the mighty name of Jesus.
Katika jina kuu la Yesu. Katika jina kuu la Yesu.
Mizimu, achilia nafsi yake, Achilia utu wake.
Idols. Let go of the soul. Let go of this person.
Achilia akili yake.
Let go of the mindset.
Na kutenga naye.
I disconnect you away from him.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the name of Jesus.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the name of Jesus.
Kuna watu wanapiganiwa vita.
There are people that the Lord is fighting their battles.
Ninaona miali ya moto inapita.
I see a feeling of fire.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the name of Jesus.
Mifupa yako na hiyo hali ya kuparalyze,
Your bones and that situation of paralysis.
Nainua mifupa yako.
I awake your bones.
Natamka nguvu kwenye mifupa yako.
I declare healing in your bones.
Natamka nguvu kwenye misuli
I declare power in the muscles.
kwa jina la Yesu.
By the name of Jesus.
Na nyama sikia neno la Mungu.
And the flesh hear the word of God.
Na wewe mwili sikia neno la Mungu.
And the you flesh hear the word of God.
Na wewe ufahamu sikia neno la Mungu.
And the you mind hear the word of God.
Naachilia uzima kutoka sasa.
I release healing from this point on.
Usiparalyze tena.
Do not ever paralyze ever.
Usipooze tena.
You won't be paralyzed ever.
Na kufungua inuka.
I set you free, get up.
Yesu anakufungua inuka.
The Lord is setting you free, get up.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the name of Jesus.
Kuna watu wenye shida ya ndoa
There are people with marriage problem.
na wengine wamefungwa wasiolewe.
And the others are in bondage not to get married.
Ninaona jini mahaba
I see a spiritual husband
ambalo limefunga wanandoa.
that is binding the marriage because the couples.
Jini mahaba.
The spiritual husband.
Sikiliza neno la Bwana.
Listen to the word of the Lord.
Ninakuamuru jini mahaba
I command you, spiritual husband or wife, that have been confusing this marriage, that have been confusing these people not to get married.
uliovuruga ndoa hii, uliovuruga watu hao wasiolewe, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
By the authority of the name of Jesus.
Come out.
Toka.
Kila agano, agano la siri, agano la ulimwengu wa roho, uliomkamata mtu huyu ukafanya naye mapatano, wewe jini mahaba ukamkamata mtu huyu, ukamkamata nafsi yake, ukaharibu ndoa yake, ukaharibu asioe, ameharibu na baraka zake, ameharibu mali zake, anatawanya watoto wake.
Every covenant, every secret covenant, the covenant of the realm of the spirit, that you're capturing this person, and that you made a covenant, you my spiritual husband, you captured this person, you capture the soul of this person, you destroy the marriage, you destroy not to get married, you destroy the blessing, you destroy the wealth, you reign over the children.
Nasema sasa, sasa ni sasa, na kuamuru kwa jina la Yesu, wewe jini mahaba, wewe jini mahaba, come out,
I say now, now is now. I command you in the name of Jesus. You husband spirit, you spiritual husband, toka,
nenda kuzimu
go back to hell
kwa mamlaka ya jina la Yesu.
by the authority of the name of Jesus.
Wewe uliyetenganisha ndoa hii,
You separated this marriage.
wewe uliyetenganisha ndoa hii, ukaharibu na uchumi wao,
You that you separated this marriage, you destroy their finances.
ukaharibu na njia zao, ukatawanya na watoto wao, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
You destroy their past. You destroy their children. By the authority of the name of Jesus.
Sema fire, sema fire, sema fire.
Sema moto. Sema moto. Say moto.
Iwe ni watoto wako nyumbani, iwe ni kazini kwako, iwe wako mikoani, sema fire, sema fire.
It may be for your children back at home. It can be at your workplace. It can be at the village. Sema moto. Sema moto.
Jini mahaba, jini mahaba, sema fire in the mighty name.
The spiritual husband. Spiritual husband. Sema moto. Kwa jina kuu la Yesu.
Jini mahaba anavuruga watu wasioe wala kuolewa.
Spiritual marriage is destroying people's mind not to get married.
Jini mahaba anakaa kwenye fahamu za watu na kwenye viuno vya watu.
The spiritual marriage sits in the brain and the people's joints.
Anaharibu na uchumi ili ubaki kumtegemea.
It destroys the finance for you can depend on it.
Kila agano walioingia na wewe kwa siri, na haribu hilo agano la jini mahaba.
Every covenant that made with you secretly, I destroy the covenant of the spiritual husband.
Haribika jini mahaba, haribika jini mahaba, haribika jini mahaba, haribika jini mahaba, kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Be destroyed, spiritual husband. Be destroyed, spiritual husband. Be destroyed, spiritual husband. Be destroyed, spiritual husband. In the authority of the name of Jesus.
Come out.
Toka.
Kila ufalme uliopita kwa siri Kila ufalme uliopita kwa siri kukuharibu future yako, kukuharibu njia zako, kukuharibu maisha yako, naharibu hiyo nguvu, naharibu hiyo roho kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Every kingdom that have been passing Secretly. Every kingdom that is passing secretly to destroy your future, to destroy your ways, to destroy your life. I destroy that power. I destroy that spirit by the authority of the name of Jesus.
Kuna watu wamefungiwa biashara zao zisiende.
There are people that their business are in bondage not to thrive.
Umefungiwa biashara haiendi,
Your business is in bondage not to thrive.
na umemtegemea Mungu muda mrefu.
And you have been depending on God for so long.
Hii ni saa yako.
This is your moment.
Waliozuiliwa biashara zao, waliozuiliwa biashara zao, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, ninaamuru kila kitengo cha giza,
So that their business are in bondage. So that their business are in bondage. By the authority of the name of Jesus, I command every position of darkness, every power of darkness, every gate of Hades, every obstacle, I declare now, let go of the business.
kila ufalme wa giza, kila malango ya kuzimu, kila kizuizi, ninatamka sasa, achilia biashara hii, achilia kazi ya mikono hii, achilia uchumi wa watu hao kwa jina la Yesu.
Let go of this work. Let go of these finances. In the name of Jesus.
Kuna watu walizuiliwa kupandishwa vyeo,
There are people that their position will be elevated have been stopped.
wamezuiwa kupandishwa vyeo vyao,
The obstacle is not for them not to be elevated,
na wengine wamezuiliwa wasiongezewe mishahara yao,
and the some have been stopped for their salary not to be increased.
wamezuiliwa wasiongezewe haki zao za mishahara.
They have been stopped for the right of their salary not to be increased.
Mungu ni Mungu wa uchumi.
That God is a God of finance.
Mungu anapanuka kwa kizazi kwa kuwapa uchumi
God increased by generation by giving them, for he can be trusted.
ili apate kuaminiwa. Kwa jina la Yesu Kristo, kila miungu iliyonena juu ya kazi yako, miungu ya wachawi, miungu ya waganga, miungu ya roho ya asili, miungu ya mauti, kwa jina la Yesu Kristo ninaharibu hiyo nguvu.
By the name of Jesus Christ. Every idol speaking about your work, the gods of witchcraft, the idols of witch doctors, the idols of nature, the idols of death, by the name of Jesus Christ, I destroy the power to let go of the work of your hand, to let go of your position, to let go for you can be increased, for you can be given a position by the name of Jesus.
Iachilie kazi za mikono yako, iachilie cheo chako, iachilie uongezewe mshahara, upewe nafasi kwa jina la Yesu. Nasema kwa jina la Yesu.
I say by the name of Jesus.
Mungu anamtetea kila mmoja na tatizo lake,
God is defending each and every one according to their problem.
hata kama sijalitamka.
Even if I have not mentioned it,
Ninaona miali ya moto inapita kila mahali,
I see flames of fire passing everywhere.
kama siku ile ya Pentecost
As the day of Pentecost,
ambao watu walikuwa wamekaa siku wakimngojea Roho Mtakatifu.
the people were sitting to wait on the Holy Spirit.
Ishara mojawapo waliona miali ya moto,
One of the signs, they saw flames of fire.
maanake Mungu mwenyewe alikuja.
That means God himself came.
Kwa Biblia inasema Mungu ni roho,
Bible says that God is spirit.
na wamwabuduo imewapasa kumwabudu katika roho na kweli, maana Mungu ni roho.
And there's a true worshiper must worship him in spirit and truth because he is a spirit.
Aliporuhusu roho wake aje,
When he allowed his spirit to descend, he was God himself.
alikuwa Mungu mwenyewe, alijifunua kwa miali ya moto.
He revealed himself by flames of fire.
Mitume walipokuwa wanajazwa Roho Mtakatifu waliona miali ya moto.
When the priest was filled by the Holy Spirit, they saw the flames of fire.
Ninaona kila mtu anashughulikiwa mahali hapa.
I see God is dealing with each and every one.
Ninaona miali ya moto.
I see flames of fire.
Endelea kumuonyesha Mungu jambo lako ndio hili.
Keep on showing God what it is that you want him to help you.
Mwambie Bwana, vita vyangu ni hivi hapa, usinipite Mwokozi, maana wewe ndio uliyeniumba na mimi nimekukubali wewe, nisaidie, usinipite.
Tell God, this is my battle. Do not pass me by, oh my Savior, because you created me and I have received you. You help me. Do not pass me by.
Leo ni siku yangu, na mimi nakuamuru wewe uliyekuwa mlemavu, wewe uliyekuwa uweze kusimama, ninapotamka maneno haya, umeshatenganishwa na ufalme wa maajenti, umetenganishwa na ufalme wa mauti.
Today is my day. And I command you, to you that you have been crippled, to you that you couldn't stand. When I utter this word, you, God, have separated you with the kingdom of agents. You have been separated with the kingdom of death.
Unaweza ukatembea, unaweza ukajikagua, unaweza ukatembea.
You can now walk. You can now check yourself. You can walk.
Kila aliye na kilio,
Whoever that have is weeping, God is shutting down all the cry.
Mungu ananyamazisha hicho kilio. Kila aliye na huzuni, huzuni inaondolewa, uzima unaachiliwa kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Whoever is sad, God is taking away the sadness, and their life have been released by the authority of the name of Jesus.
Kila aliye na uvimbe, uvimbe unayeyuka, unawekwa huru kwa jina la Yesu.
Whoever that have tumor, the tumor is melting. We have been Are free in the name of Jesus.
Kansa imefutwa, kansa imefutwa, utasa umefutwa, ndoa imerejeshwa kwa jina la Yesu Kristo.
Cancer be deleted. Cancer be deleted. Barrenness have been deleted. The marriage have been restored in the mighty name of Jesus.
Kila lililo gumu na Mungu ameshuka, anashughulika na haja ya kila mtu.
Every difficult thing, God have descended. He's dealing with the needs of everybody.
Kila aliondolewa ulimwengu wake wa roho,
Whoever that is his realm have been taken away,
anayetumikishwa kwenye ulimwengu wa giza,
that have been used in the darkness kingdom, the battle has been fought.
vita vinapiganwa, vita vinapiganwa, unatenganishwa, ufalme huo unaharibiwa,
The battle has been fought. God is disconnecting you. That kingdom have been destroyed.
ndipo itajulikana Yesu yu hai, Yesu yu hai.
Then it shall be known Jesus is alive. Jesus is alive.
Mkanda wa jeshi, mkanda wa jeshi.
There is a sickness.
Kuna mtu ambaye amepigwa kama mkanda wa jeshi, kama anaungua kama radi.
There is someone feels like a fire that consuming the west. It is a sickness that gonna take, it's gonna go like a belt around yourself.
Hilo ni shambulio la ulimwengu wa giza.
That is an attack of the darkness.
Ninakuamuru kutoka sasa, vita hivyo vikome kutoka sasa,
I command you from this point on, that battle to stop from this moment.
vidonda hivyo vikauke kutoka sasa,
Those wounds to dry from this point forward.
maumivu hayo yakauke kutoka sasa, na kifafa, na kifafa kinyamaze kimya, usianguke tena kifafa.
That pain to stop from this point forward. And the epilepsy, epilepsy to shut up down. To do not fall down from epilepsy.
Amen.
Amen.
Pa Yesu makofi kama unaelewa.
Please put your hands together for the Lord.
Wewe jikague tu, inuka mahali ulipo.
Please arise. Wake up with your strength.
Ulikuwa huwezi kutembea, huwezi kusogeza nyayo zako, anza kutembea.
Do what you couldn't do. Walk if you couldn't walk.
Macho yako yana shida, macho yako yamefunguliwa.
Your eyes had problem, but now your eyes is free.
Shout hallelujah.
Piga kelele ukisema hallelujah.
Huyo anatembea, huyo anakuja,
We can see now. He's coming. He's coming.
huyo
He's coming.
alikuwa amelala na godoro lake kule.
Woo!
Sema amina wewe.
Say amen.
Jesus.
Bwana Yesu.
Huyo
He's walking.
aliletwa amelala na godoro huyo.
He was brought here by your mattress, but he now walking. Glory to God, glory to God.
Miracle is happen here.
Kila kitu kinafanyika hapa nyumbani mwa Bwana.
Miracle is happen here.
Miujiza inatokea mahali hapa.
Na wewe uliokuwa na vidonda vya tumbo vimekauka.
And the you that you came with ulcers, the ulcer is dried.
Wewe uliokuwa na kansa, kansa imeondoka.
You came here with a cancer, cancer is gone.
Wewe unanifuatilia, umepooza mwili wako, unainuliwa mwili wako, unapata nguvu katika jina la Yesu.
To you that you're paralyzed but watching me, God is arising you in the name of Jesus.
Ni ajabu na kweli.
It is an amazing but very true.
Huyo aliletwa na nani?
Who came with this man?
Kuja, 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 uliyekuja na huyu baba. Baba kuja.
If somebody came with this man, please.
Kuja. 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 Ulikuja na nani? Nataka ongea na aliyekuja. Amina.
Sisi niko na anko wangu tumetokea Moshi.
They from all the way from Moshi.
Umetokea Moshi na mkoo wako. Ndio.
Yeye alikuwa anasumbuliwa na swala ya kongosho na nyongo.
Na nyongo.
Kwa hiyo tunatarajia kesho kurudi KCMC kwa ajili ya majibu ambayo yanaendelea.
Na ndio maana akamleta akawa analala kule nyuma.
Tumemletea tukawa amelala hapo nyuma.
He was sleeping on the mattress.
Amelala pale nyuma. Lakini sasa ameinuka baada ya kuombewa.
Lakini sasa ameamka na anatembea.
Baba unajisikiaje?
But now he's awake and he's walking.
Wow.
Amen.
Najisikia vizuri sasa hivi.
Baba unajisikiaje?
He feels better.
Najisikia vizuri
He feels much better.
Najisikia vizuri.
kusimama wala hata kutembea mpaka nishikiliwe.
He couldn't stand or even walk.
Alikuwa hawezi kusimama wala kutembea.
He couldn't even stand or walk.
Lakini sasa hivi naweza kutembea mwenyewe.
But now he can walk.
Sasa hivi umeanza kutembea. Hebu tembea, njoo upande wangu.
Hallelujah. Please walk toward the man of God.
Mungu wangu. Njoo upande wangu.
Glory to God. Come closer.
Tumsikilize na huyu. Wewe ulikuwa na tatizo gani?
What problem you have?
Nilikuwa matatizo, nilikuwa nimelala, natokea Marekani usiku, Asubuhi kuna kitu kimenipiga hapa.
Kuna kitu kimekupiga hapo asubuhi ya leo,
Asubuhi ndio kapita kina no, tarehe 4 mwezi wa 9 ndio
mwezi wa 9 last year.
Last year, yes.
Okay.
It's from last year he had this problem.
Nikaandaa safari za kuja huku wange kafungwa.
Kwa hiyo umetokea wapi?
Nimetokea USA.
USA.
Yes.
Jimbo gani?
Texas.
Texas.
Yes.
Kwa hiyo ukajikuta umepoza.
Nimepoza mkono na mguu
He paralyzed one hand and one leg.
Mkono ulikuwa umepoza.
yote hivi, hakuna kushimama wala kufanya movement yoyote.
Sasa umesimama.
Sasa hivi nimejisikia nafuu kidogo, ndio naona naanza kunyoka kidogo.
Ulikuja na nani?
Nilikuja na mke wangu na kijana wangu, family yangu ili tuko watu watatu.
Ulikuja na mke wako.
Ndio.
Mke mtu hebu kuja.
They came here as a family.
Njoo. Angalia watu wametoka mbali Marekani.
Kijana wangu
Na hiyo ni mtoto wako.
wale wote wawili pale.
Wote wawili hawa.
Ndio.
Wow. Wewe ngoja tu tumsikilize mama. Baba anasema hivi, mwezi wa 9 last year alipata shida, kitu kikampiga na kutoka hapo akapooza.
Ya tulikuwa tunalala, najua kama ilikuwa siku ya zamani kwa Swahili siku ya tatu Wednesday.
We boronga tu na mimi
Ya kipindi anataka amke ilikuwa saa 1 asubuhi.
sawa.
Sa akanambia mke wangu nakufa, nikasikia mtu anadondoka kwenye kitanda.
Oh.
Pale pale nikaona mtu hakuna tena kusimama.
Amepooza.
Mguu kapooza na nyonga na mkono wa kuume na hii kichwa, hii ngambo ya tuseme ngambo yote ya kuume.
Ng'ambo yote hii yote.
Yes. Na hapa moto hivyo uko na waka, hakuna kutembea. Pale pale kwenda bafuni naenda na mnyangua, kukula kila kitu naenda na mnyangua. Ndio nikamwambia twende tuvuka Yordani.
Kumnyangua manake unamsaidia.
Tumsaidie, yes.
Ndio kunyangua.
Kwenda chooni naenda namsaidia hivyo namnyangua nampeleka.
Nanyangua. Sawa.
Sasa ndio tukapanga safari ya kwanza, shetani kainuka tukabaki. Turu hii tukasema ni lazima tuvuke vuka Yordani.
Lakini leo umekuja hapa na umekuwa kwenye hii service, Mungu amemfungua baba.
Yes, ndio naona ni afadhali kidogo. Mungu amemfungua. Juu nyonga ndio inashikilia zaidi, mkono haushiki chochote, anatumia kwa kula na mkono wa kushoto.
Baba, nataka nikwambie, Yesu Kristo alitangaza mwenyewe jana kwamba atakuwepo.
I would like to tell you, Jesus Christ announced yesterday that today he will be here.
Wewe umeshafunguliwa, umeponywa kwa jina la Yesu Kristo na mateso hayapo tena.
God have set you free and that you are healed in the name of Jesus.
Piga mikono.
Put your hands together for the Lord. Woo!
Cheza twende. Yesu alisema hivi wakati wanafunzi wake waliporudi
Jesus said, when his disciple went back,
kule alipowatuma kwenda kuhubiri Injili,
when he sends them to preach the good gospel,
wakati wanashuhudia wasema, kwa jina lako tumeona mapepo yanaondoka na watu wanapokea uzima.
when they testify, I say, by your name, we saw demon fleeing and people receiving healing.
Yesu akawaambia, nimemwona shetani akianguka kama umeme.
And Jesus told them, I saw devil falling down as an alighting.
Ufalme wa shetani uliokuwa umekushikilia umeanguka chini kama umeme.
The kingdom of the Satan that have been holding you, it has fallen down as an alighting.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na unaona matokeo makubwa waziwazi.
And then you're going to see a transparent results.
Kama yuko mtu mwingine ambaye Mungu amemtendea, lakini hawa wote ambao walikuwa wameona wamedondoka, ni ufalme wa Mungu umepita na waadui umeondoka na wao wako huru.
If we have someone else that the Lord have done a miracle in this house, by all the people you see, the power of God have passed, and there's a kingdom of the enemy have left them.
Kuna mtu anatufuatilia alikuwa na kansa na pia alikuwa amepooza kama yule ndugu.
There is someone watching us on social media, had cancer, and he was also paralyzed.
Kati naomba ninaona mifupa yako inatiwa nguvu ambayo ilianza kupooza na nyama zako zinarudi, unaanza kuanza mazoezi.
As I was praying, I saw your bones are being strengthened, and then your flesh is gathering.
Unaenda.
You're going to start exercising.
Na ile kansa ya kizazi
And that cancer that ate in your womb,
na naona inapasuka.
I see it breaking.
Na kutoka sasa unaanza kwenda hatua, hutakufa tena na kansa.
And then from now you're taking a step, you won't die by cancer.
Naomba uketi dakika moja.
Please be seated by a few minutes.
Kama yuko mwingine ambaye ametendewa na tatu sikie shuhuda chache, naweza ukainua mkono wako mahali ulipo.
If we have someone else in the house that the Lord have done, you can lift up your hand.
Asante Bwana.
Thank you, Lord.
Kama upo inua mkono, fuata wale watu wenye mic.
Please let's have my mic and the phone.
Simama tu hapo, sema kile liko na shida.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa jina naitwa Monica Maliaki. Mimi nilikuwa naumwa na mgongo, hii ni mwaka wa pili nikiumwa, sina nguvu, siwezi kuinama, siwezi kusimama. Saa ile baba anapoombea wenye pressure ana nguvu, ndio saa hiyo ndio nimeanguka kuja kuamka, niko madhabahuni mwa Mungu, na sasa naweza kusimama. Na tangu nilipotoka kwenye madhabahu kuja huku kwenye viti, nimekuja sijakaa, nimesimama. Maana niko huru.
Uko huru sasa. Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Clap for Jesus. She's free from back pain.
Yuko mwingine?
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Margaret Mvungi.
Ndio.
Nilikuja hapa nimevimba kuanzia Jumatano.
Umekuja umevimba?
Nilikuwa nimevimba mwili kuanzia Jumatano.
Ndio.
Lakini leo nimeweza imepungua.
Imepungua, imeachia.
Kuanzia huku mpaka nasikia kukojoa.
Ulikuwa unasikia kukojoa?
Mpaka nasikia kukojoa.
Oh. Sasa hivi unasikia kukojoa?
Nasikia mkojo yani kiasi kikubwa mpaka naogopa kwenda chooni.
Nenda. Nenda, umefunguliwa, nenda kakojoa haraka.
Amen. Go, you're free.
Mpe Yesu makofi.
Put your hands together for Jesus.
Nenda na unarudi hapa, unaona uvimbe huo utakuwa umekauka kabisa, kwisha mambo yako.
Gonna go back and that solid situation is bye-bye, it's gone.
Ndio mami.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Magdalena.
Ndio.
Namshukuru Mungu, nilikuwa na shida ya nyama ya pua, nilikuwa siwezi kupumua mpaka nifungue mdomo, lakini kuanzia hapa pua nyepesi na nafumba mdomo na kupumua vizuri. Amina.
Amen. She came here with a problem of an inside of her nose. She couldn't breathe properly until she used her mouth. But after the prayer, now the nose is light. She can breathe through her nose, not her mouth.
Zilikuwa zimeziba.
Zilikuwa zimeziba, siwezi kupumua bila hadi imeachia kabisa.
Baada ya maombi imeachia. Oh, imeachia kabisa.
Glory to God.
Mpe Yesu makofi ya kutosha.
Clap for Jesus.
Asante Bwana Yesu.
Thank you, Jesus.
Mwingine yuko hapa?
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Jessica Shedraki.
Ndio.
Namshukuru Mungu amenifungua. Ile juzi mume wangu aliweka karatasi ndani ya nyumba imeandikwa ni mwaka wa kuburudishwa.
Ndio.
Sasa baada ya kuweka ile karatasi ndani ya moyo wangu
Na Jumapili utaikuta hapa.
nikasikia ndani ya kwenye moyo wangu kitu kinasema, kwa nini ameweka hiyo kitu, ngoja nitakuonyesha wewe.
Ndio.
Nikaogopa, lakini baada ya maombi hapa ulipoomba ukataja kansa ili ziwa, baada ya kusikia hiyo sauti kule nyumbani nikaa na umwa ili ziwa la kushoto,
Ndio. Kutoka uliposikia ukaanza kusikia hiyo
nikaanza kusikia hiyo hali ya kuumwa ziwa la kushoto.
sawa.
Baada ya wakati unaomba hapa nikawa nasikia nguvu inanisukuma kunipush sana, naogopa kudondoka, naogopa, nasema Yesu nisaidie nisidondoke, maana naogopa kudondoka. Lakini baada ya hapo nimejikuta niko hapo mbele.
Ukajikuta huko huko mbele.
Ndio, namshukuru Mungu amenifungua.
Na baada ya hapo unasikiaje ziwa lako?
Aliumi sisikii tena.
Liko sawa kabisa.
Ndio.
Glory, glory to God.
Mpe Yesu makofi anayefanya operation.
Clap for Jesus. She's free from a pain of a breast. She came here with a pain of a breast, but the Lord have set her free.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Wakati baba unatamka ukasema kuna watu wengi wanasumbuliwa, wamekamatwa ufahamu wao na nguvu za maadui.
Ndio.
Mimi kila wakati sinaga raha, nikikaa na raha siku tatu, baada ya hapo ninaumia, nakuta nakosa amani, nakosa furaha. Hata kama kuna kitu changu nilikuwa nategemea nikipokee kinapotea. Kwa hiyo nikawa nasikia kama nguvu inaingia, nasikia hapa nawashwa, kama nakunwa, kuna kitu kinavutwa. Kwa hiyo sasa ndio.
Kwenye kichwa.
Kwa hiyo sasa hivi sisikii, nasikia kama vile kumeachilia hali fulani ya ubaridi kwenye ufahamu wangu.
Amen.
Mpe Yesu makofi kabisa.
Clap for Jesus. The Lord have set her mind free. She was in the bondage of, the when man of God was praying, was mentioning the people that are sad cannot be happy. God have set her free. She was one of.
Mungu awabariki sana.
God bless you so much.
Mungu akubariki sana.
And God bless you.
Hallelujah.
Hallelujah.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Kwa majina naitwa Upendo Kuleiye. Nimeteseka mkono wa kushoto toka nikiwa na miaka 13 ukiniuma mkono wa kushoto. Nikiwa naingia maombi muda mrefu nikinyosha mikono napata shida kuanzia kwenye mkono, kifua na mgongo. Lakini wakati maombi yanaendelea nilikuwa nimenyosha mikono juu. Wakati nanyosha nikasikia nguvu Nikasema kama Mungu nisaidie, lakini cha ajabu nikasikia nguvu imepita kama mshale. Nilijikuta tu naita Yesu, nilipoamka nikajikuta niko mbele. Nashukuru Mungu amenifungua mkono. Mungu ni mwema.
Amen. The Lord has set her arm free that she shall be in pain for so long. But after the prayer that God have descended here, she's free.
Mkono umefunguliwa.
The hand is free.
Hebu nipungie mkono wako namna hii.
Please wave that hand.
Kama unajua Mungu amekuhudumia, nipungie mkono namna hii.
If you know that the Lord have attended to you, please wave your hand.
Nataka nikwambie, nenda uchumi wako unainuliwa.
I would like to tell you, go, God is uplifting your finances financially.
Nenda mshahara wako unapandishwa.
Your salary is going to increase.
Nenda utaolewa mwaka huu.
Go, you're going to get married this year.
Nenda ndoa yako itakaa sawa.
Go, your marriage will be settled.
Haleluya.
Hallelujah.
Na kila aliyekuja na jambo sugu ambayo hata lielezeki la kimaisha la nini, nenda ukakutana na muujiza wako, mbingu zimeshafunguka kwa ajili yako.
Amen. Whoever came here with a problem, go and God will encounter you and the problem will disappear.
Utakuwa unatembea ukiwa mtu wa furaha sana,
You will walk as a very joyful person
maana Mungu wetu ni wa furaha.
because our God is a God of joy.
Biblia inasema Mungu ni pendo,
God, the Bible says God is love.
pendo ni furaha.
Love is happiness and peace.
Haleluya.
Hallelujah.